Mimi naitwa jina langu Shela Kahindi Bukula, ni fundi wa kutengeneza magari. Nilikuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, nilikuwa na shida na TRA, lakini nimewaona wahusika wa TRA wamenisaidia kwa 100%. Kingine nilikuwa na kesi, mimi ni fundi wa magari, nimetengeneza gari la UVCCM mkoa wa Manyara, Toyota RAV4 ambayo nilitengeneza tangu mwaka 2016 hadi leo iko kwangu, imechakaa na imeoza. Kwa hiyo ushauri nilioupata namna ya kufanya nimeona ni mzuri, unafaa. Kwa hiyo hiyo nayo ni tatizo limetibika hilo. Jambo la tatu, nimetengeneza magari ya halmashauri ya wilaya ya Kiteto ambayo ninadai shilingi milioni 22, 21 na kiasi. Hilo sasa kutokana na shida ambayo ipo na mkuu wa mkoa kumuona personal inakuwa ni vigumu sana kwenye hii halaiki kwa sababu ana mambo mengi kichwani, hawezi kukusikiliza vizuri. Kwa hiyo nimeshauriwa kwamba bora nikae nije kiofisi siku moja tu atanisaidia. Kwa hiyo yote hayo na imani kwamba nimeshazidika vya kutosha. Kwa hiyo hapa nilipo na amani kwamba mambo yangu yatakuwa yametatuliwa.
Shida yangu kubwa ilikuwa ni mgogoro wa ardhi ambao umeisha Baraza la Ardhi na Nyumba. Haki yangu ilikuwa imestahili kupatiwa tangu tarehe 14 mwezi wa 4, lakini haikutoka hiyo nakala ya hukumu. Nikaifuatilia kwa muda mrefu kwa ajili ya kufungua madai, lakini upande wa pili wakawa wananizungusha. Nimefikisha malalamiko yangu kwa wanasheria walioandaliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda, wamenisikiliza wakaweza kufuatilia, tumeondoka nao mpaka Baraza la Ardhi kwa Mheshimiwa Mdachi, na hatimaye Mheshimiwa Mdachi ameweza kusaini oda hiyo, imetoka kama unavyoona amri nimepokea chini ya Mheshimiwa Mdachi na makarani wake. Kwa kweli Mungu ni mwema, namwambia Mungu asante kwa sababu hatua zingine zinaendelea, kwa sababu wanasema haki ili ipatikanike lazima mtu umtangulize Mungu. Mungu amweke Mheshimiwa Makonda, amjalie umri mrefu, aendelee kusaidia wengine, na hata mimi bado naendelea kufuatilia madai yangu ili niweze kulipwa kwa wakati.
Kwa majina naitwa Neema Clemens, nipo hapa kama mhudumu, niko kuanzia saa 12 asubuhi hadi muda huu. Tumepokea zaidi ya watu 900 na kesi nyingi tulizozisikiliza zilikuwa ni kesi za ardhi, mirathi, afya na elimu. Pia wapo wengi waliotokea mikoa mingine kama Dodoma, Dar es Salaam na Mwanza. Wengi wao wana kesi za ardhi Arusha. Alafu pia zoezi hili nimeliona ni lizuri kwa sababu wengi wana malalamiko ya ardhi, wengine hawalipwi mafao yao wakimaliza kazi, au wengine wana shida na wafanyakazi. Pia namuomba mkuu wa mkoa aweze kufanya tena kwa muda mwingine, kwa sababu ili zoezi nimeliona ni bora na pia watu wanasikilizwa, wengine pia wanakuja kutupa majibu kwamba wamefurahishwa na wamefanikiwa.